Yanga wana lulu kubwa sana ambayo hii mara nyingi huwa haiimbwi na wala haisemwi, lakini ukweli lazima uweke wazi. Wanaye Djigui Diarra, golikipa bora sana ambaye aliweza kuibuka kuwa golikipa bora mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Usma kutokea pale nchini Algeria. Alikuwa man of the match. Fikiria golikipa anakuja kuwa man of the match katika mechi ambayo inaamua nani aweze kuondoka na kombe. Golikipa huyu aliweza kucheza penalty na sio kucheza penalty, alifanya double save. Amesave penalty, baadaye rebounding ball inakwenda tena golini na save tena mara ya pili. Lakini pia aliweza kuokoa michomo ya hatari mingi sana na kuibuka kuwa man of the match akiwa katika mchezo wa fainali. Lakini pia huyu pia aliibuka kuwa golikipa mwenye clean sheet nyingi katika michuano ile. Lakini pia golikipa huyu pia aliingia katika kinyang'anyiro cha kupambania golikipa bora wa Afrika. Yaani ukizungumzia wa Afrika maana yake unazungumzia hadi magolikipa ambao wanatokea Afrika wanacheza nje ya bara la Afrika. Yeye nao pia alikuwemo humo katika hicho kinyang'anyiro. Ni golikipa ambaye haimbwi sana, ni golikipa ambaye hana makeke mengi, ni golikipa ambaye hana kelele nyingi. Ukitaka kuona makeke yake akifurahia ushindi Yanga akiwa amefunga katika mechi muhimu, na mara nyingi shangilia yake inakuwaga inaweza kukukera pale ambapo Yanga inapata matokeo ambapo wewe uexpect kuweza kupata matokeo. Lakini sio golikipa wa madaha mengi, ni golikipa ambaye yuko ni ubao mkubwa sana ambao magolikipa wetu wa Tanzania, lakini magolikipa pia wa kigeni ambao wanacheza ligi ya Tanzania, magolikipa ambao wanacheza katika bara la Afrika. Huu ni ubao wa kuweza kujifunza kwake. Djigui Diarra ni bonge la golikipa. Na pia nilikuwa nafuatilia safari ya Yanga walikuwa katika ndege wanarudi, tulikuwa tunaona katika kiti chake hakuwa na muda wa kupoteza, hakuwa na muda wa kuangalia mapiano, hakuwa na muda wa kuangalia sijui nini, alikuwa anaangalia kazi yake iliendaje. Alikuwa amekaa ana play game ambayo amecheza dhidi ya JS Kabylie, anaangalia nini tafsiri yake ni kwamba anakwenda kujifunza yale ambayo yalionekana kwamba ni mistake ambazo kama ungekuwa wako more accurate wale JS Kabylie huenda wangeweza kuiadhibu Yanga. Lakini pia Djigui Diarra anapokuwa uwanjani anakuwa ni kiongozi, ingawa kuna captain wa timu yupo Dickson Job, yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, hawa ndio makapteni wa timu, lakini Djigui Diarra akiwa uwanjani anatimiza majukumu akiwa kama mchezaji kiongozi, lakini pia wakati mwingine huwa anacheza kama kocha wa uwanjani, yani kocha mchezaji. Kwa hiyo Yanga wana hii faida kubwa. Kwa hiyo ninapoiona Yanga inapokwenda kucheza dhidi ya Al Ahly, naiona Yanga ambayo inakwenda kutoa ushindani mzuri, lakini pia naiona Yanga ambayo inaweza kuweza kupata matokeo mbele ya Al Ahly.